What you possess. Life is about God on your side.
It is covenant versus covenant. It is covenant versus covenant. It is covenant versus. And even your foundation can influence you. Where you are born can influence your destiny. I speak to somebody in this place. I am here to tell you the problem is not where you are going. The problem is where you came from. If you Haijalishi mateso, wamekutesa sana, wamekutesa sana, umelia sana, umeumia sana. Bwana anaku
Mtazamaji wangu, mara tena nakuja kwako. Ni mimi sio mwingine, mtumishi wa Mungu Apostle Ronald Asava Kasule. Tuko hapa katika headquarter. Huduma yetu inaitwa Jesus Healing Chapel International Ministries. Tuko hapa Nairobi, Kenya. Ukiwa Spine Road ama ukija kutoka mjini Nairobi, utachukua 1960 na utafika Kayole. Kayole iko na barabara ambayo imegawanyisha ya Spine Road, na hiyo ndiyo barabara, kuna Kayole na kuna Komarock. Sasa sisi tuko pande ya Komarock. Utaona petrol station ziko hapo, utaona bank ya Equity, na sisi tuko pande hii ingine ambao kuna bank ya Family Bank. Nyuma ya Family Bank hapo ndipo huduma yetu hipo. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kwanza kukukaribisha katika kipindi hiki ya siku ya leo. Ninaamini ya kwamba maisha yako inaenda kubarikiwa. Ningependa pia ukapate kumeleza rafiki yako ama yule ambao anaweza kukusikia, umpigie simu ama umtumie ujumbe fupi, umwambie Apostle Ronald Asava Kasule ameingia moja kwa moja, ili tukaende kubarikiwa pamoja katika jina la Yesu. Ningependa kwanza tukapate kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, mlango wa 7 mstari wa 9. Inasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenyu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Neno la Bwana libarikiwe. Siku ya leo nataka kuongea na wewe habari za Mungu wa maagano. Tunamtumikia Mungu wa maagano ama tunamtumikia Mungu wa agano. Mungu ambao tunamtumikia, jambo la kwanza nataka utambue ni Mungu wa maagano. Na tunaposoma andiko hili katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 9, inasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenyu ndiye Mungu. Bwana Mungu wenyu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu ashikaye agano lake na rehema zake. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati hiyo tu 5 mstari wa 9, inaongea habari za laana kuenda katika kizazi kimoja mpaka cha 4. Na tunaangalia tunaona ya kwamba kizazi kimoja kinaweza chukua hata miaka 100. Sasa tunaongea habari za 400 years. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 mstari wa 9, mimi ni Mungu mwenye wivu, natembelea ghadhabu yangu inatembelea mababa kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha 4. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tunapoongea habari za laana zinaenda katika vizazi 4 ambao ni karibu miaka 400. Lakini hapa tukiangalia tunaona ya kwamba Mungu anaongea kuhusu agano, na nikasema ya kwamba agano ya Mungu sio agano ya laana. Kwa hivyo Mungu ana intention ya kumlaani mwanadamu. Ana intention ya mwanadamu kutembea katika maagano ambayo yataleta laana na mikosi katika maisha yake. Na ndio maana Kumbukumbu la Torati, andiko ambayo tumesoma mlango wa 7 mstari wa 9, inasema na kushika amri zake hata vizazi elfu. Yaani Mungu ni Mungu ambaye sio agano tu, lakini pia anashika agano, ana keep the covenant. Hiyo ina maana ya kwamba kile ambacho ameahidi kutenda katika maisha yako ama maisha yangu atakitenda kwa miaka maelfu. Sasa tunaona ya kwamba laana hata kama inaenda katika vizazi, inaitwa generational curses, inaenda kwa miaka 400.
Lakini tunaangalia, tunaona agano ya Mungu inaenda kwa maelfu na maelfu ya miaka ambayo haihesabiwi. Kwa hivyo agano ya Mungu ina nguvu juu ya malaana, ina nguvu juu ya laana. Haijalishi hata kama umelaaniwa, haijalishi hata kama kuna laana ya kutoendelea, laana ya kutofaulu, laana ya kukataliwa, laana ya maradhi na magonjwa yasiyokoma katika maisha yako. Tumeangalia katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 9, inaongea habari za agano ya Mungu ambaye Mungu ameiweka kwa watu wake, inaenda kwa miaka maelfu. Ina maana nini? Ina maana ya kwamba hata kama shetani amejaribu kujiinua katika maisha yako, wakati unaunganika na agano ya Mungu, kila hali yote ya shetani na laana na mizimu yote ambayo ameweka kwa maisha yako yanaweza kuharibiwa. Kwa hivyo naongea na wewe katika jina la Yesu. Na leo katika ujumbe huu ambayo nataka kuongea jinsi pia unaweza kuvunja maagano ya shetani. Watu wengi wamenitumia ujumbe, wanasema mtumishi wa Mungu umetubariki, lakini nataka tujue tunawezaje kuvunja maagano ya shetani. Na ndio maana kwanza nikasema siku ya leo ninaanza kwa kusema ya kwamba kwanza utambue ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa agano, na agano ya Mungu ndiye kuu kushinda maagano mengine yote. Kwa hivyo hata kama kuna maagano ya shetani yanayofanya kazi katika maisha yako, yanayofanya kazi katika ndoa yako, yanayofanya kazi katika kazi ya mikono yako, leo lazima utambue ya kwamba tunamtumikia Mungu wa maagano, na agano yake inaenda kwa miaka maelfu. Hiyo ina maana ya kwamba hata kama shetani ameanzilisha nini, iko na kikomo. Maana agano ya Mungu itapitilia hiyo maagano yote ambayo shetani amefanya kinyume chako. Kwa hivyo napoongea na wewe habari za maagano, kwanza nataka uelewe ya kwamba leo tutaangalia agano ambayo Mungu alifanya na Abraham. Tumeona katika Biblia kuna agano nyingi Mungu alifanya na watu wengi, lakini leo tunataka kuangalia agano ambayo Mungu alifanya na Abraham. Pia unaona ya kwamba katika history ya Abrahamu utagundua ya kwamba Abrahamu alitoka katika familia ya watu ambao wanaabudu sanamu. Na tunaona katika Mwanzo 11 tunaona Tera baba yake alipofariki alimwacha wapi? Alimwacha Haran. Lakini tunaona Mungu anakuja kwa Abraham, anamwambia mahali baba yako alikuacha upate kuondoka. Kwa Kiingereza anasema depart. Sasa tunaona kwamba Mwanzo 12:4 Mungu anamwambia Abraham, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Bwana akamwamuru Abrahamu akamwambia toka. Alikuwa anatoka wapi? Alikuwa anatoka Haran. Haran ni wapi? Ni mahali ambapo baba yake Tera alikuwa amemwacha. Kumbuke Tera alichukua Abraham, akachukua mke wa Abraham, naye akachukua naye na Lutu, wakasema tunataka tuende wapi? Kanani. Lakini Haran walipofika, hapo ndipo Tera baba ya Abraham alifariki. Kwa hivyo hawakufika mahali walikuwa wanataka kwenda. Na hapo ndipo Mungu anakuja kwa maisha ya Abraham. Mungu anataka kuweka agano na kizazi chake, agano na Israel, agano na watoto wake. Basi anamtafuta mtu kwa jina Abraham. Anamwambia Abraham, ili nifanye agano na wewe, kwanza lazima utoke hapa mahali baba zako walikuacha. Mahali baba zako walikuacha ni Haran. Na mimi naongea na mtu hapa anayenisikia, kuna mahali baba zako wamekuacha, kuna vipimo vya kizazi ambayo unaweza kufikia mahali uone ya kwamba umewachiliwa mahali fulani. Unajaribu vitu fulani haviendi, unajaribu kuinuka hawezi kuinuka tena. Kumbe ni mahali ambapo baba zako walifika. Shetani anahakikisha kwamba hawezi kwenda zaidi yao. Lakini Mungu kwa sababu ya agano ambayo alitaka kufanya na Abraham, akamwambia kwanza lazima uinuke. Na tunaona katika Mwanzo 12 mstari wa 4 anamwambia basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Miaka 75 alipotoka Harani. Nami nasema siku leo utatoka. Utatoka mahali baba zako walikuacha, utatoka mahali mama zako walikuacha, utatoka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo magonjwa utatoka, kwa hiyo hali ya kuonewa utatoka, kwa hiyo hali ya kukataliwa leo utatoka. Na ndio maana nataka ukawakaribisha wengine, ukawatumia ujumbe fupi, ukawaambia mtumishi wa Mungu sasa hivi akapate kunitazama, kwa maana naenda kuomba maombi.
Na naenda kukusaidia siku ya leo ili maagano yote ya shetani yamekuwa akifanya kazi kinyume chako na nyumba yako na watoto wako na mke wako na mume wako na familia yako, leo zinaenda kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hivyo tunaona Abrahamu ikabidi atoke, na hapo ndipo Mungu alipotokea Abrahamu akamwambia mambo 9, naziita covenant promise. Akampa kitu inaitwa ahadi, ahadi ya agano ama ahadi ya agano ya siku zinazokuja. Akamwambia Abraham, kwanza jitenge. Neno la kwanza Mungu alimwambia Abraham, alimwambia jitenge. Na ndio maana siku ya leo nimekuja kusema hakuna mtu yoyote alianguka kutoka kwa miti. Kila mtu alitokana na familia, kila mtu alitokana na jamii. Na ndio maana hiyo damu ambayo umetoka ndio inaitwa generation, yani inaitwa kizazi. Inamaanisha kwamba umeunganika katika hicho kizazi, na hiyo ndiyo damu ya ukoo ambayo kila mtu kwa njia moja na lingine unakuwa umeunganika na familia fulani. Mungu akamwambia Abraham, hapa Mesopotamia, hapa katika nchi ya Waur, ya Wakaldayo, hapa sitafanya kile nataka kufanya na wewe, nataka kuweka agano na wewe. Na ukumbuke agano ya Abraham ilikuwa agano kubwa. Hapa Mungu anamwahidi, anamwambia na kupatia kitu inaitwa covenant promise ama agano ya ahadi ya siku zinazokuja, kile nitafanya kwa maisha yako. Ilikuwa agano kubwa. Sikiza, anamwambia kitu cha kwanza katika Mwanzo 12, anamwambia jitenge. Lazima ujitenge. Na ndio maana siku ya leo unaniuliza mtumishi wa Mungu, unasema nijitenge na familia yetu, niwachane na wao. No, sisemi hivyo. Nasema ya kwamba katika ulimwengu wa rohoni leo nitakuombea, na kama kuna chochote ambacho kimeunganika na maisha yako ambacho si cha Mungu, leo lazima mwana wa Mungu atakutenga nacho kwa jina la Yesu. Naenda kuongea na wewe katika jina la Yesu jinsi ya kuvunja hii maagano ya shetani. Na jambo la kwanza uelewe, Mungu alimwambia Abraham, alimwambia jitenge. Na ndio maana ujue ya kwamba separation has power. Kuna watu siku ya leo wananisikiza, lakini Bwana anataka ujitenge, maana kuna vitu katika kizazi unachotoka ambacho hazina uhusiano na Mungu na zinaweza kuathiri maisha yako na kizazi chako. Na ndio maana Mungu akamwambia Abraham, ili nifanye agano na wewe na kizazi kinachokuja, kwanza lazima ujitenge. Namba 2 akamwambia nitakufanya taifa kuu. Nitakufanya taifa kuu. Alikuwa yeye sio kitu, hakuwa hata na mtoto. Sarai alikuwa tasa, lakini Mungu anamwambia nitakufanya. Nikasema ni ahadi ya agano. Anasema nitakufanya taifa kuu. Jambo la tatu akasema nitakubariki. Nitakubariki. Nashangaa maana Abraham baba yake hakuwa maskini, walikuwa na mashamba, walikuwa na mifugo, walikuwa na dhahabu na fedha. Ukisoma Mwanzo 13:2 utasema alikuwa tajiri. Lakini Mungu anasema nitakubariki. Inamaanisha baraka hii ni za kunenwa na Mungu ambazo ziko zaidi ya mali hii ya ulimwengu. Maana hii ni baraka ambayo haina huzuni. Ina maana ya kwamba Abrahamu hata kama walikuwa na mali na rasilimali, lakini alikuwa na huzuni. Jambo la nne akamwambia, kupitia wewe jamii zote za dunia zitabarikiwa. Jambo la tano akamwambia utakuwa baraka. Ni jambo lingine kubarikiwa, lakini jambo lingine kukua baraka. Akamwambia Abraham, kupitia wewe utakuwa baraka. Sita, nitabariki atakaye kubariki. Yeyote atakaye kubariki, kwa maana ya agano anayofanya na wewe Abraham, nitambariki. Saba, nitamlahani atakaye kulahani. Hii agano ikiwa juu ya maisha yako, hizi ndio ahadi Mungu alimwambia Abraham, na zitatimia kwako. Unaniuliza mtumishi wa Mungu, zitawezaje kutimia? Nitakueleza. Nitamlaani atakaye kulaani. Nane, kwa mbegu yako au uzao wako nitapeana hii nchi. Ina maana ya kwamba agano ya Mungu ikianza kufanya kazi kwa maisha yako, inakuja inaanza kuleta hata mafanikio kwa maisha yako na kizazi chako, hata watoto wako, hata vijukuu wako. Maana nikasoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 9, nikasema agano ya Mungu ni ya kuendelea miaka maelfu, lakini laana katika Kumbukumbu la Torati 5:9 inafika katika vizazi 4, lakini agano ya Mungu inaenda miaka elfu.
Hiyo ina maana ya kwamba haijalishi laana na mateso, haijalishi kilio, haijalishi yale yote umepitia. Leo ukiniamini, tunapoenda kuomba, kila maagano yote shetani ameweka kwa maisha yako yana uwezo wa kufika kikomo, maana agano ya Mungu ni kuu zaidi ya agano ya shetani. 9, Mungu akamwambia ya mwisho, nitafanya jina yako kuu, nitafanya jina yako kuu. Wengine majina yao yamekamatwa, hiyo jina ya kwenyu, haleluya, haijulikani. Lakini Mungu akamwambia Abraham, nitafanya jina yako kuu. Nataka niongee na wewe katika jina la Yesu. Nasema mtumishi wa Mungu, naongea habari za agano ya Abraham. Mimi naunganikaje? Ukisoma Wagalatia 3:29, Wagalatia 3:29 inasema kama ninyi ni wa Kristo mumekuwa uzao wa Abraham. Kama nyinyi ni wa Kristo, huyu ni Wagalatia 3:29. Hiyo ina maana wakati Mungu alifanya agano na Abraham, haikuwa tu yake, na ndio maana akasema kupitia yeye familia zote za ulimwengu zitabarikiwa. Kwa hivyo sisi tulipompokea Kristo, dada ulipompokea Kristo, kaka ulipompokea Kristo, hapo ndipo uliunganika katika agano ya Abraham. Na ndio maana siku ya leo kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu na nabii wa Mungu, nataka kuomba na wewe katika jina la Yesu. Mwambie mtu akapate kutune in, kwa maana siku ya leo naenda kuvunja kila maagano ya shetani kwa maisha yako. Maana agano ya Mungu ni kuu kushinda maagano yote ya shetani inayokutesa katika jina la Yesu Kristo. Mkaribishe mtu siku ya leo, naenda kuomba. Watu wanauliza jinsi ya kuvunja maagano ya shetani. Namba 1, mkaribishe Yesu Kristo. Mkaribishe Yesu Kristo, maana Wagalatia 3:29 inasema kama ninyi ni wa Kristo mumekuwa uzao wa Abraham. Mkaribishe Yesu Kristo. Kama hutamkaribisha, hana la kufanya kwa nyumba yako, hana la kufanya kwa maisha yako. Jinsi ya kuvunja maagano ya shetani, mambo matano. Ya kwanza, mkaribishe Yesu Kristo. Jambo la pili, tambua chanzo cha mateso yako. Tambua chanzo cha mateso yako. Hakuna kitu kilifanyika tu kwa ghafla. Kila kitu ambacho kimefanyika katika maisha yako kimepangililiwa na shetani na mizimu na wachawi. Wengine wameenda kwa waganga, wengine wameenda kwa wachawi, wengine wamekaribisha watu ambao wanatumia vitu ambavyo havitakikani katika maboma yao. Lakini siku ya leo nimekuja kuambia mkaribishe Yesu Kristo. Jambo la pili, tambua chanzo cha mateso yako. Number 3, kana na upinge maagano mabovu katika maisha yako. Lazima ukane na upinge maagano yote mabovu, maagano uliyofanya katika madhabahu ya shetani. Wengine hata kwao walitolewa kama dhabihu, walitolewa kama sadaka, lakini siku ya leo nataka ukane na upinge maagano mabovu. 4, fanya uamuzi ya kuishi kama Mungu alivyotaka. Bado umemkaribisha Kristo na umekana hiyo maagano, sasa fanya uamuzi uishi kama vile Kristo anavyotaka. Hivyo utaweza kushinda maagano ya shetani. Usiishi kama vile ulimwengu inavyotaka, lakini uishi kama vile Mungu anavyotaka. 5, ishi maisha ya kuweka agano na Mungu kupitia sadaka zako, na kupitia hivyo utakuwa na uwezo wa kuweza kushinda maagano yote ya shetani. Naenda kuomba na wewe katika jina la Yesu. Nataka niombe na wewe katika jina la Yesu. Siku ya leo nimeweza kuongea na wewe habari za agano ya Mungu, na nikasema agano ya Mungu ni kuu kushinda agano zote. Najua kuna mtu ananisikiza, pengine ni mgonjwa kwenye mwili wake. Tumeona Mungu akiponya watu katika huduma hii hapa Komarock. Tumemwona Mungu katika huduma hii ya Jesus Healing Chapel, inaitwa huduma ya uponyaji kwa mataifa. Kwa hivyo popote ulipo, hata kama wewe ni mgonjwa, shika tu mkono wako kwa kifua takapoenda kuomba. Na hata kama kuna mipango yote ya shetani alikuwa amepanga ya kukumaliza mwaka huu, usimalize, tunaenda kuharibu kwa jina la Yesu. Kama uko pale pia unamuomba Mungu kazi, njia ya kazi ifunguke, naenda kuomba nawe. Kama uko pale unasema pengine ningependa niombe mambo ya ndoa, nimenang'ana naingia kwa uhusiano lakini hazifanikiwi, nataka niombe na wewe. Kuna maagano ambayo yanakutesa ya shetani. Pengine uko pale unasema, mtumishi wa Mungu, nimezunguka kila wakati najofanya, napata pesa, nataka kufanya kitu, siwezi kuona mafanikio. Nataka kuomba na wewe kwa maana kuna maagano ya shetani. Na naamini ya kwamba siku ya leo nimeongea habari za maagano ya Mungu na nikaongea pia kuhusu jinsi ya kuvunja maagano ya shetani. Kwa hivyo nataka niombe na wewe, kwa maana ukimkaribisha Yesu Kristo siku ya leo unaenda kufunguliwa.
Haijalishi ni hali gani. Inaweza kuwa kuna mambo unaamini Mungu ya kifedha, mambo unaamini Mungu ya kimiradi, mambo unaamini Mungu ya kimasomo. Pengine kuna mambo ambayo unapitia ambayo ni mazito. Leo naenda kuomba na wewe uamini Mungu popote ulipo. Weka mkono wako hata kama ni kwenye runinga na hata kama ni kwa kifua chako, kwa imani. Na kama kuna yote unamwakilisha, ningependa uamini ya kwamba unapoomba milango itafunguka na wengi wanaenda kumwona Mungu katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, jina lo juu ya majina yote, jina lenye mamlaka, ninakushukuru kwa mtazamaji wangu. Ninaomba Bwana, kama vile amenisikia siku ya leo, wachilia nguvu za Roho Mtakatifu, wachilia nguvu za Roho Mtakatifu zikapate kushuka katika maisha yake katika jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji kwa wale walio wagonjwa, nakemea magonjwa yote ya damu, magonjwa yote ya mifupa, magonjwa yote ya ngozi, magonjwa yote ya kichwa, magonjwa yote ya maini, magonjwa yote ya kidney, magonjwa yote ya miguu, magonjwa ya macho, magonjwa yote ya masikio, hali yote unayopitia katika mwili wako. Naongea na pressure, naongea na diabetes, naongea na cancer, na kuamuru katika jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu. Ninatangaza ukombozi wa Bwana, natangaza uponyaji wa Yesu Kristo, natangaza kufunguliwa kwa maisha yako sasa hivi. Pokea uponyaji wako. Ninakufungulia milango iliyofungwa, ninakufungulia milango iliyofungwa, ninakufungulia milango iliyofungwa. Kuna mtu ananisikiza, umekuwa ukimwamini Mungu kwa sababu ya kusafiri, na safari ulikuwa unaenda ni safari ya baraka, lakini kila wakati unachopanga akiendi vile kinavyotakana. Ninafungua milango yako kwa jina la Yesu. Kuna mtu naye nisikiza, pengine umekuwa na hali, ninaona ya kwamba ni kama umekuwa ukijaribu biashara lakini haziendi sana. Kwa wakati huu na kutabiria kwa jina la Yesu, wakati mwingine utaanza biashara, hautaanguka tena. Ninakufungulia njia ya finances katika jina la Yesu. Kuna ule unanisikiza, pengine uko hapo kuna shida ya kifua ama una shida ya alsa. Naona mtu ako na shida ya alsa na shida ya kifua. Ninaachilia uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza baraka za Bwana kwa wote wamenisikiza. Mungu akusaidie popote ulipo. Pokea uponyaji, pokea ukombozi, pokea financial breakthrough na pokea ulinzi wa Bwana katika maisha yako. Kama uko pale umenisikia na haujaokoka, ungependa kupea maisha yako kwa Yesu Kristo, mkaribishe ili hizi maagano za shetani zikavunjike. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakuhitaji. Mimi ni mwenye dhambi, nimekubali, nimejitawala maisha yangu na kutengana nawe. Asante kwa kifo chako. Kwa jina la Yesu nimeokoka. Amen. Kama umeokoka, unaweza kunitumia ujumbe na pia tafuta kanisa na mchungaji ambao anahubiri injili ya Yesu Kristo. Mungu akubariki. Mtazamaji wangu, nakuja kwako tena katika jina la Yesu. Nataka nikuunganishe na mafuta hii na pia na huduma hii. Ninaamini ya kwamba kuna watu ambao wananisikiza siku ya leo. Pengine umepeleka sadaka yako mahali pingi, lakini nataka ujaribu mtumishi wa Mungu Apostle Ronald Asava Kasule. Sitasahau dada moja alikuja siku moja kanisani. Hakuwa mshirika wangu, lakini aliongozwa na mama mmoja. Na akaambiwa ukipeleka sadaka yako pale utabarikiwa. Sasa dada huyu kila wakati alikuwa anakuja analeta sadaka yake, na sikuwahi mjua. Na aliona baraka nyingi, akasema ya kwamba pale kwa mtumishi wa Mungu Apostle Ronald Kasule huduma hiyo ina rutuba. Kwa hivyo naamini ya kwamba ukijaribu kusimama na kipindi hii hata kwa shilingi 100 ama 200 ama 300 ama 500 ama 600 ama 700, ujiunganishe. Na nataka kwa sasa hivi popote ulipoingia kwa M-Pesa yako utaona namba iko hapo juu na utaona paybill iko hapo. Katika paybill unaweza pia kwa account number andika jina yako, niweze pia kukuombea wakati naingia kwa maombi usiku wa leo. Nikiingia kwenye maombi, ninaamini ya kwamba Mungu atasikia kilio chako. Kwa hivyo tumefika wakati wa kuunganika kisadaka, na nataka hiyo sadaka yako uite sadaka ya agano, sadaka ya agano, ili kama kuna maagano mengine ya shetani yalifanywa na wakatumia dhabihu ama sadaka, Mungu akakutetee. Maana tunaamini ya kwamba Kristo kazi aliyofanya msalabani alimaliza yote. Kwa hivyo sadaka yako itanena, itanena kinyume cha kazi zote za giza. Kwa hivyo nataka uunganike, kwa maana tumeangalia hata katika jinsi ya kuvunja maagano ya shetani na tukagundua lazima uishi maisha ya kuweka agano na Mungu kupitia sadaka zako. Na ukisoma katika Zaburi 55 inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kupitia dhabihu. Kwa Kwa hivyo chukua sadaka hiyo, nataka utume moja kwa moja ukapate kusimama na Apostle Ronald Asava Kasule ili nikaendelee na kipindi hii. Kwa hivyo nakungoja popote ulipo katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa wale wanaotoa sadaka. Ninaomba ukawabariki. Wengine wanatoa hiyo 100 ndio wako nayo, wengine wanatoa hiyo 50, wengine wanatoa hiyo 200, wengine wanatoa hiyo 300, hiyo 500, hiyo 700 na wengine 1000. Ninaomba Bwana unipatie watu 21 ambao wanaweza toa 700, watu 10 ambao wanaweza toa 100. Ninaomba Bwana wanapoituma waunganishe katika baraka zao. Ninajua ya kwamba hakuna yeyote anaweza kukutolea, Mungu mwache. Ninakushukuru kwa sababu ya sadaka hiyo ambayo unatuma kwa namba hiyo na katika paybill. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki kwa kusimama na kipindi hiki. Barikiwa sana. Nataka pia nikukaribishe hapa kanisani. Unasema, mtumishi wa Mungu, ni lini naweza kukuona? Tuko na ibada ambayo tunaita Operation Service, yani ibada ya upasuaji wa Roho Mtakatifu. Tunaifanya siku ya Alhamisi ama Thursday kuanzia saa 4. Naona watu one on one, moja kwa moja mpaka saa 7. Ikifika saa 7 tunaingia kwenye ibada mpaka saa 9. Hapo ndipo inakuwa ibada ya miujiza na tunamwachia Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Tumeona watu wengi wameletwa hapa wakiwa na kansa, wengine wako na shida mbalimbali na wakipona. Kwa hivyo leta wagonjwa, leta wenye shida, leta wenye matatizo na utaona kile Mungu anafanya. Hata kuna ushuhuda unakuja na utaisikia ya yale Bwana anatenda kwa watu mahali hapa, kanisa la Jesus Healing Chapel International. Kuna namba iko hapo, unaweza pata direction ukituma ujumbe, unataka kujua kanisa liko wapi. Nimesema na nitasema tena, ukifika town Nairobi, chukua 1960 itakuleta hapa Kayole kwa Dio ama Equity Bank. Ukifika hapo utaona kuna barabara. Baada ya hiyo wewe utaona pande hii ni Komarock, utaona pande hii ni Kayole. Sisi tuko pande ya Komarock, lakini Kayole Komarock ni kama kitu kimoja, maana ni Embakasi Central. Kwa hivyo ninakukaribisha ufike, utaona kanisa ya Jesus Healing Chapel hapo nyuma ya Family Bank, ama ukifika Komarock Primary, tuko hapo next to Komarock Primary. Uliza Apostle Kasule, hata kama ni kwa petrol station hizo maeneo, utapata habari ya huduma yetu, utakuja na utabarikiwa siku ya Thursday. Na siku ya Jumapili tuko na ibada mbili ambayo ni ibada za utendakazi wa miujiza na maajabu. Fika mapema, maana watu ni wengi, watu ni wengi. Fika mapema, ingia saa 3:30, ibada ya kwanza mpaka saa 5, alafu saa 5 mpaka saa 7 tutakuwa hapa tunamtukuza Bwana. Kwa hivyo nataka nikuone, karibu sana na Mungu akubariki. Pia nataka nikapate kukuambia ya kwamba niko na kitabu ambayo nimeandika, inaitwa Covenants Have Power. Mungu akanena nami miaka ya zamani, akaniambia, mtumishi wangu, nimekutuma kuwafungua watu. Watu wengi wameteswa na maagano. Nikaandika kitabu hiki mwaka wa 2018. Kwa hivyo kitabu hiki kimeenda ulimwenguni kote, na wewe pia unaweza kukipata kwa shilingi 1,000, lakini kwa sababu yako nitakupatia na shilingi 500. Kama unataka kitabu hiki unaweza kukipata kupitia namba hiyo. Unaweza pia kutueleza ya kwamba nataka kitabu hiki, tutakuletea mahali ulipo na Mungu atakubariki. Asante sana, karibu sana na kukaribisha ukuje siku ya Thursday one on one, siku ya Thursday. Mungu akubariki sana. God bless you, God bless you till next time. Amen.
Na mimi najua kwamba akili yake itarudi timamu, si ndio? Tusimame kwa miguu yetu. Hii ni tuko kwa ile bigger, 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 tunaenda kwa ile biggest, lakini hii pia tutadeal nayo. Anointing of the Holy Spirit. Hallelujah. Nyosha mkono wako kwa Peter. Baba, katika jina la Yesu, naachilia anointing ivunjayo nira juu ya maisha ya Peter. Wewe ni Mungu ambao hakuna jambo usiloliweza. Ulitenda wakati wa zamani na hata sasa una uwezo wa kutenda. Kama mtumishi wako na kuomba umponye huyu kijana Peter, mtoe katika mateso hii ambayo shetani amemweka. Kwa jina la Yesu. Achilia anointing juu ya maisha yake. Achilia anointing juu ya maisha yake. The second time I release the anointing, Jesus mighty name. And the third time I release the anointing of the Holy Spirit. Jesus name. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Sema Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu.
Haleluya. Sema Yesu. Sema Yesu.
Yesu.
Naku. Naku.
Naku.
Penda.
Penda.
Haleluya. Sema glory.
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 Haleluya.